Yesu alivyokuagiza. Wakati unashika yote, ndipo unapochukua hatua ya kutembea na Mungu. Hapo mimi ndo napenda. Tatizo wewe unaonewa, unateseka na maadui, na kuna saa nyingine unaingia kanisani kama mzigo unajivuta, yaani unalazimishwa, unasukumwa kama gogo, na hata umekaa kwenye kiti kama nakuona umekuwa kama mzigo, yaani hata uelewi kinachoendelea sasa. Tatizo ni nini? Kuto kumpa nafasi huyu Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, wakati unampa nafasi Roho Mtakatifu, moyoni utasikia raha ya ajabu. Hata wakati mwingine ibada inapokuja hutasikia iishe haraka. Wakati mwingine ukikaa utasikia unapanda gari, Roho Mtakatifu anaendelea kukukumbusha tu uliohubiriwa. Kwani kwa sababu ndio kanuni. Kazi ya Roho Mtakatifu hajatumwa aende akae ndani ya ng'ombe, ndani ya mti, ndani sio kitu gani, ametumwa akae ndani yetu. Na kanuni ya kukaa ndani yetu atufundishe kwa habari ya ufalme wa Mungu, atufundishe kuhusu kusikia sauti ya Mungu. Wanaotembea na Roho Mtakatifu hata masikio yao haya huwa yanasikia sauti ya utulivu ya Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu kutoka mbinguni ikiwaelekeza, ikiwashauri. Mungu huwa anafanya kitu cha ajabu. Unapoanza kumsikiza Roho Mtakatifu, na Mungu sasa huwa anakuja kwako, kwa sababu umemtii aliyoagizwa akae kwako. Mungu sasa naye anaanza sasa wewe kukufanya kuwa mtoto wake. Ndio maana Biblia inasema hivi, mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Mungu huyo si wake. Yupo nje ya nani? Ya Mungu. Ndio maana huyo si wake. Kwa Mungu anachokifanya unapomsikiliza Roho Mtakatifu, unapomtii, ndivyo Mungu anapokusogelea. Ndipo utakapoanza na wewe kusikia sauti yake. Ndipo utakapoanza kuona mafunuo yake. Unajua kuna watu wanasemaga, anasikia tu mimi nishaongea na Mungu bwana, nimesikia sauti yake kabisa. Na wengine huwa wanabuni. Wewe umeongea na Mungu, yaani mimi ndo nimeongea naye sana. Sasa kwa taarifa yako, umeshafanya dhambi. Na habari ya ufalme wa Mungu sio mashindano ya kimwili, ni mashindano ya kiroho. Umenielewa? Kusikia sauti ya Mungu ni mchakato. Lazima ujikane. Na kuna raha ya ajabu saa utakapoanza kutembea na Mungu. Hamjawahi kukuta watu ambao hawana vitu, wamelala na njaa, lakini ndani ya mioyo yao wanaona kwamba kuna chakula kinakuja.
Amina.
Vile anavyoona vile, sio yeye anaona macho ya kawaida, ni kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yake, anamfunulia yale yanayokuja,
Amen.
anamfunulia, anamletea, anamuonyesha. Pamoja unapopita hivi, kwa sababu unatembea na Mungu wako, unanisikiliza, utakuta kuna picha kwa pamoja unatembea na ukame huu na ugumu huu, lakini ona sasa kule mbele anakuonyesha wewe si mtu wa kawaida.
Amina.
Umelala usiku, unakuta anakufunulia, anakufunulia, anakuonyesha fedha hizi hapa nyingi tu, wewe si mtu wa kawaida.
Amina.
Wakati watu wamekutenga, unashangaa usiku kwa sababu una ushirika na huyo Roho Mtakatifu anakufunulia wewe, hata kama akutenge, mimi nimekushika mkono, hakuna atakaye kupokonya ukiwa katika mkono wangu. Hiyo ni faida kubwa sana ukiwa na Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu pia anakutia moyo kwa habari ya ufalme wa Mungu, kwa sababu anakaa ndani yako.
Amina sana. Kabisa.
Unajua kanuni ya watu kuvumilia hata kwenye wokovu, unakuta jamaa katukanwa, katengwa, kasema wewe sio ndugu yetu, wewe sio familia yetu. Kula ametengwa, huko ametengwa, amebaki peke yake. Unajua kwa nini amedumu muda mrefu? Kwa sababu ndani yake yuko Roho wa Mungu alikuwa anamfundisha.
Pamoja na watu wa kutenga, lakini angalia uzima wa milele mbinguni. Angalia, wamevumilia muda mrefu hao watu, hata kama wamepita kwenye mapito, kwenye changamoto, kwenye nini, wamepita mapito mengi, hawajamwacha Mungu kwa sababu ndani yao yuko Roho wa Mungu anayewafundisha kuyashika kweli ya Mungu, kweli maagizo ya Kristo.
Amina sana.
Akasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hata kama inainuka kitu, anaanza kufundisha, wewe ukati upasi ukata tamaa, hapa bado hujaokoka. Mwambie jirani yako, hapo bado hujaokoka. Mwambie tena. Kwa kuna makubwa, kama ulipata makubwa basi kuna makubwa mengine yanaweza kaja yaani zaidi ya hayo uliyokuwa. Lakini kama hayo umeyashinda kwa sababu ya Roho wa Mungu iko ndani yako, basi uwe na uhakika Roho huyo huyo unapoweka ushirika naye hata kuacha wewe udondoke kwa habari ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Atakukumbusha.
Amen.
Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Amina. Amen.
Hii ndio kanuni ya Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, anakufundisha tena kwa unyenyekevu sana, anakufanya uwe mvumilivu, anakufanya uwe mtulivu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Samaria ilivyokubali neno la Bwana, walipo